Rukia, nimekuita hapa. Nadhani sidhani kama unanifahamu. Ila mimi baba yake mdogo Ramadhani.
Mimi nakufahamu. Nakufahamu siku nyingi sana, ni baba yake mdogo na Ramadhani unafanya kazi pale yenu gym pale.
Okay, ndio.
Hivyo sema labda ulikuwa hujui kama mimi najua.
Yeah. Sasa Rukia, nimekuita hapa na jambo moja au tuna kitu kimoja tunahitaji utuambie ukweli kuhusu hicho kiumbe au hiyo mimba ni ya nani? Ni ya Ramadhani au ni ya nani? Yaani tunataka utuambie ukweli, usitufiche katika hilo.
Ba mdogo, naomba tu niongee ukweli yani. Kwa vile umeniita kwa heshima na taadhima, naomba niongee ukweli. Ba mdogo, hii mimba sio Ramadhani. Ila ba mdogo, mimi Ramadhani nampenda, anajua kweli, yani ndio hivyo, yani ndio jibu hilo.
Rukia, kumpenda mtu haijakatazwa na wala si dhambi, lakini tambua kwamba sehemu uliyopenda tayari watu washawahi. Sasa utawezaje kupenda sehemu ambayo imeshawaiwa? Eh? Mimi naomba nikwambie kitu kimoja, Rukia. Mimi na Mishari tunapendana sana. Yaani tunapendana tofauti na watu jinsi wanavyofikiria. Na ndio maana hata mashambulizi wanakuwa wanayaleta kwa sababu hawajui jinsi tunapopendana. Laiti kama ungetambua jinsi tunapopendana, wasingekuwa wanafanya vitu vyao. Rukia, mimi na Mishari tupo mbioni sasa hivi hata kufunga ndoa. Sasa vinavyokuja vizuizi kutuzuia mimi na Mishari kufika katika malengo yetu, huwa tunakosa majibu na tunashindwa cha kufanya. Sasa basi, kwa kuwa umeshatueleza mimi na baba mdogo kwamba huo ujauzito ulionao si wa kwangu na wala haunihusu, basi ni jambo zuri na ni jambo la heri sana. Mimi ningeomba utoe miguu yako uende kwa Mishari ukamweleze kuwa huo ujauzito sio wa Ramadhani, ni wa baba mwingine. Itakuwa jambo zuri.
Najua Ramadhani unataka kunichekesha yani. Yaani mimi ndo niinuke hapa niende kumtafuta Mishari nimuelezee hii mimba ya Ramadhani. Yaani mimi ndo niinuke niende kumtafuta Mishari.
Bora nimekukuta. Unajua nimekutafuta muda mrefu sana.
Si wewe tu kunitafuta muda mrefu sana, hata mimi pia nimekutafuta wewe kwa muda mrefu sana.
Unamtaka nini mwanamke wangu? Unamtakia nini haswa mke wangu mimi? Eh? Ni kitu gani ambacho ukielewi kwa mke wangu, yani mpaka unafuatilia sana?
Abdulkadir, huyu sio mke wako. Huyu umekaa naye tu kwa muda, lakini ipo sehemu ambayo akienda ataitwa mke, alafu ndio itakuwa jimbo la kudumu. Sijui umenipata?
Hebu nisikilize bwana. Nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Nadhani haujanielewa, haujanipata vizuri. Nimekuita hapa kwa dhumuni hili. Dhumuni moja tu. Sisi tunaelewana? Kwa dhumuni moja. Kama mwanaume nimekuita kwa dhumuni moja tu. Naomba ukae mbali na mke wangu. Nilipokuja mwanzo,
Yaani ulipokuja mwanzo wapi? Unasemea tulipokuonana mtaani au ulipokuja tukaonana kwa kina Daniel kwa mzee Zakaria?
nilipokuja kwa mzee Zakaria, nimekuja kwa dhumuni moja tu, ni kumtariki yule mwanamke. Lakini ameniweka wazi wazi tena mbele ya umma kwamba wewe si chaguo lake na wewe hakuhitaji tena. Kwa naomba kama hujalielewa basi lielewe sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulipofika pale ulikuja kwa dhumuni la kumtaliki, sivyo? Kwa nini ukufanya hivyo? Kwa nini umekuwa ni mwanamume wa kushikiwa akili? Hivi hauoni kama anakuwa anakuchezea akili? Mwanamke mwenye msimamo huwa ananyooka straight. Sasa kwa nini upindishwe pindishwe? Kwa nini? Why?
Akili Abdulkadir, yule ni mwanamke tu.
Ni mwanamke kwako, ni mwanamke tu kwako, kwangu ni mke wangu. Mke wangu akikosea anasamewa, tunaelewana? Anasamewa. Mke wangu kanionyesha ni kwa dhati ananihitaji. Yeye na mwanangu wote ni familia yangu. Naomba ukae mbali na familia.
Sasa kwa hiyo unataka kusema hata yule mtoto ni wa nani?
Unauliza mtoto ni wa nani? Unaongea na baba afu unauliza mtoto ni wa nani? Kwa hiyo hujui babake ni nani? Nimeomba. Niombe. Kama litashindikana itakuwa niombe. Naomba ukae mbali na familia yangu.
Abdulkadir, unacheza na maputo alafu na sindano mkononi, unategemea nini? Yatapasuka. Abdulkadir, sikiza nikwambie, kama akili zako zimekuwa za kushikiwa, ukiwa kama mwanaume mwenzangu umefeli. Hivi unaweza ukaniambia kwamba Menshali katika paja lake kuna kovu gani, limekaaje na lipo maeneo gani? Unaweza kuniambia hicho kitu?
Unanitusi.
Sikutusi, basi ashakumsi matosi, samahani kwa hiyo, lakini unaweza ukanijibu kwenye hilo?
Unanitusi. Unawezaje kumzungumzia mke wangu tena kitu kilichopo mwilini mwake na kuvimba mbele yangu? Ni mke wangu, sio mke wako.
Okay, fine.
Nimekwambia kaa mbali.
Kwa hiyo unataka kufanyaje labda Abdulkadir? Unataka kufanya nini? Sikiliza nikwambie. Wewe ni mwanaume ambaye uliokamilika na mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika. Kwa nini tugombane? Kwa nini tuhitilafiane? Kisa mwanamke? Haifai. I swear haifai. Sikiliza, wewe pita hivi na mimi nipite hivi. Tukutane sheli. Kwa kuwa wewe unajua mbivu na mimi naweza kuzijua mbivu, lakini kati yetu lazima ipatikane suluhisho.
Nataka bifu liendelee.
Nipo radhi.
Unataka bifu liendelee.
Nainua mikono Abdulkadir. Haimaanishi nimesalenda, nimekubali bifu iendelee. Ila tambua Ramadhani ni mtoto ambaye anayejiamini. Ya.
Karibu dada.
Mimi naitwa Rukia, ni mchumba wake na Ramadhani. Nakaa pale kwa mzee Zakaria. Aliniombea hifadhi pale nikae, alisema hawezi kuleta huku nyumbani. Nimefikia tu mpaka nimepata mimba. Ramadhani haitaki mimba.
Taki mimba?
Haitaki kabisa mama, yani haitaki. Ramadhani haitaki, yani haitaki hata kumuona. Hata akitoka hapo utamuona.
Basi nimuite ili naye nije nisikilize, umeelewa? Kwa sababu bora kumbe mwenyewe ni yupo, mimi nimuite. Rama! We Rama! Njoo. Njoo mara moja.
Kuna nini?
Kuna mgeni wako.
Hey! Wewe. Hai. Hapa kwetu umefuata nini?
Kumbe unamjua?
Ndio namjua, hata yeye pia ananifahamu.
Ha?
Wewe mwanamke, kilichokufanya fanya wewe uwe na kisebusebu cha kutoka huko ulipotoka na kufika kwetu ni nini?
Kwani unamtisha?
Simtishi, namueleza.
Ila
Wewe mwanamke, yaani umeona kunishambulia huko nje haitoshi. Sasa umeona mashambulizi yako uyafanye mpaka kwenye goli langu, si ndio manake?
Rama.
Mama, tulia kwanza. Umeona itoshi huko mitaani kote umefanya fanya, umenifanyia vitu vya ajabu ajabu, umeona unifuate mpaka nyumbani, si ndio manake? Wewe mwanamke wewe, unalolitafuta utalipata.
Rama. Inabidi ni mstaarabu. Sawa. Kaona niende kwa mamake Rama nikamuelezea hii tatizo. Hata mbona nampokea? Ha?
Mama, wewe huyu binti umfahamu? Yaani haujui kabisa.
Wewe ndio unamjua. Ndio maana hata wewe ndio unamjua.
Mama, sio kwamba nimemtia mimba. Huyu ni ushenzi ushenzi wake tu, ujinga ujinga wake. Wanawake wa siku hizi sio na mambo gani tu kichwani. Huyu ananitangazia mbovu kwa watu.
Kwamba
Na mimi nimeshika ujauzito wake.
labda unaniita pumbavu. Umeshika ujauzito tena wewe?
Mimi nimeghafilika kutokana na maneno. Mimi amenishikia ujauzito.
Nakushikia.
Ndio.
Sasa ujauzito si umempa lakini mwanangu.
Wewe mwanamke. Yaani umetoka huko umekuja kumaliza na mama kwamba mimi na nini? Naomba useme ukweli, hii mimba ni ya nani?
Mimba ya kwako Ramadhani.
Wewe mwanamke wewe, unanijua. Nitakutumbua tumbua hii macho yako hiyo. Unione mimi nuksi. Sema ukweli, hiyo mimba ni ya nani?
Ya kwako.
Wewe.
Unamtisha nini? Mbona unamtisha?
Mama simtishi bali na mama ananiharibia.
Mbona unafanya hivi?
Ananiharibia huyu.
Kwani unamtisha na kuuliza?
Mama, unafahamu kabisa mimi malezi ulionipa. Siwezi kufanya upumbavu kama huu.
Labda nakujua kwa ndani mwanangu. Lakini siku umebadilika huko nje mimi natembea na wewe. Umebadilika siku hizi. Eh? Sasa ninachosema, binti nilichoamua. Kachukua vitu vyako vyote, mabegi sijui. Hata kama ni kabati la nguo litutuse lilete hapa. Umeelewa? Uje ukae hapa na mimi. Asije amemkataa. Huyu binti naye anakuja pale na leo namkataa sasa. Mimi sikuelewi.
Oh. Kwa unaona sawa, si ndio? Yaani umeamua kulirahisisha, si ndio manake? Tambua hivi mamangu. Endapo akifuata mizigo yao huko kwao, hakaileta hapa, basi jua na mimi natoa mizigo yangu na kwenda huko ni pasipojulikana.
Sawa.
Sawa?
Nenda.
Lakini kaa ukijua lingine, siwezi kutoka bila kumkata kichwa chake. Namfanya maiti huyu.
Kitu tena?
Mimi nimemaliza.
We. Lama. Lama uko ndani. Binti, unamsikia mwana kutoka?
Ndio mama.
Na binti yule akisema kasema. Yaani akisema mama kasema.
Mama basi kuongea naye wewe ukakae naye.
Sio nimeongea naye hapa. Hajanielewa. Sio unamsikia? Na akisema kasema. Naomba tu uende. Naomba tu uende.
Sasa mimi mama nitaenda wapi sasa?
Mlipokuwa mnakutana kama huko huko. Sawa. Kamsubiri huko huko. Naomba tu uende bwana. Naomba uende. Niko kabisa nafagia yani hapa nafanya usafi mwenzio. Naomba tu uende. Ukikutana naye hapo tuongee naye tutamalizana. Sawa. Naomba funga nalo geti basi mama. Lama ananiletea heka heka, Lama ananiletea heka heka huko ndani jamani, kila siku mara mimba, mara nini? Jamani, hapana kila mtu azae kwa kweli.
Ba mdogo, kwani unapeleka wapi?
Salvia. Wewe na maana una pressure na mimi au una hofu na mimi?
Hapana, nilikuwa nauliza tu.
Eh. Kwani unajui mimi babake nani?
Baba Ramadhani.
Sasa mimi tunaenda huku na kupeleka kwa Ramadhani ili tukajaribu kukaa chini tuyasolve yale mambo. Au wewe unapenda vurugu vurugu hizi tokee? Umpendi Ramadhani?
Mdogo bwana. Hamna, mimi nampenda lakini ndio kama hivyo mtu akupendi utafanyaje sasa?
Sasa ndio kujua vitu vingine sio vya kutumia nguvu. Ngoja tunatumia tu akili ndogo ndogo, hata watu wazima kama sisi. Ngoja tukaongee naye, lazima mambo yatakaa sawa.
Ba mdogo bwana.
Ndio tatizo la kuwa na baba vijana. Eh.
Haya bwana.
Kia.
Sasa mdogo, mbona tuko wauni?
Kwao ni wapi tena?
Wewe, nani kwambia si wauni?
Acha pressure.
Na umeniletea mtoto na chula.
Sasa bwana Lukia, nimekuita hapa sawa. Kuna kitu kimoja. Hakuna Ramadhani, hakuna nani. Mimi nimekuita hapa kwa lengo hilo moja. Sawa? Kama ulivyosema kwa wauni, lakini sio kwa wauni, watu wastaarabu ilikuwa tukienda sawa tu, sawa? Issue ni kwamba nahitaji hichi kidude ukitoke. Sawa? Sio kitoke, yani ukitoe. Au uende ukamwambie Mishari ukweli wote kuhusiana wewe na Ramadhani. Nadhani umenielewa. Eh? Nahitaji ufanye hivyo. Utoe hichi kiumbe. Hii mimba si ndio unajifanya Ramadhani, si ndio hii? Nataka itoke hii.
Bosi, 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 bosi.
Hizo sio kazi zako. Kashafika, hebu niachie kwanza. Kwa huyu ndo ana mimba Ramadhani?
Anavyosema.
Wewe. Ramadhani ndo kakupa mimba?
Unaulizwa jibu.
Naongea na wewe, Ramadhani ndo kakupa mimba? Eh? Wewe. Sikiliza.
Jibu swali. Si umeulizwa hapo au?
Ina maana hujaona wanaume wote? Kila mtu anakuja hapa Ramadhani, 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 Ramadhani. Wewe Ramadhani na nini? Eh? Jibu, Ramadhani na nini?
Hapana.
Hapana nini?
Sasa sikiliza. Nadhani umesikia kwamba inatakiwa hiyo mimba utoe. Umeelewa? Wewe
Changamka.
Siwezi.
Huwezi kufanyaje?
sikiliza wewe. Inatakiwa hiyo mimba utoe. Tumeelewana? Tumeelewana?
Unatoa utoi?
Sikiliza.
Eh?
Wewe. Sikiliza kitu kimoja. Usitufanye sisi watoto wezio.
Wewe.
Sawa?
Amka kwenye line ya wewe.
Usitufanye sisi watoto wezio wewe. Hiki choo ulichoingia wewe ni cha kiume, sio cha kike tena.
Issue ni moja, sawa? Nakupa siku kadhaa, yani siku mbili. Siku? Siku ngapi? Eh? Siku mbili. Yaani ni leo na kesho. Nataka hiki kitoke.
Umeelewa eh?
Sawa? Eh?
Wewe.
Mike, hebu nipatie.
Ya. Tulia wewe, sikiliza.
Unaweza kuitoa uwezi? Hmm?
Wewe.
Ah, toa. Utatoa utoi? Eh?
Nitatoa.
Sasa mpaka umie utatoa.
Nitatoa.
Sikiliza wewe. Inuka mpumbavu wewe.
Na hizo siku tulizo. Ole wako. Usipotoa, unaona ishingo? Unaona? Nadhani hapo utakuwa umenijua vizuri mimi ni mtu wa design gani. Sawa? Sasa nenda kakae. Tutakufuatilia. Usipokitoa hichi kidude hiki. Tembea. Nenda.
Najua nimekuona muda mrefu sana toka ulipokuwa unakuja, maana harufu yako huwa haipoteleki. Sasa huko toka naona mwanao anazidi kubadilika kadri masiku yanavyozidi kwenda, mpaka inafika mahala naona kama uso wako. Ni jinsi gani damu yako ilivyokuwa ina nguvu sana.
Kwa hiyo hicho hapo ndio ulichonisimamishia.
Si hicho ambacho nilichokungojea hapa kipo, ni kitu ambacho kimekwenda kunifanya niwe na furaha katika moyo wangu. Adui ambaye tulikuwa tukimpigania toka awali ametoweka, hayupo tena katika maisha yetu. Sasa kwa nini nisiwe na furaha? Mishali, Rukia ujauzito aliokuwa nao umetoka, umeharibika. Sasa kwa kuwa ni mwanamke ambaye alikuwa analeta fitina katika penzi letu, alikuwa kikwazo katika mahusiano yetu, sasa hayupo. Sasa kwa nini nisiwe na furaha? Na isitoshe zaidi, yupo mbioni kuolewa.
Anakwenda kuwa mwanamke sasa wa ndoa. Sasa kwa kuwa alikuwa anatupiganisha piganisha, anatukoroga koroga mimi na wewe, anakwenda kufanya maisha yake. Kwa nini na sisi tusifanye maisha yetu? Haujafurahi kwenye hilo.
Wewe vipi? Una matatizo gani? Nani kakupa ruksa ya kunishika?
Hukupaswa kunisukuma mimi.
Yaani mimi nilitegemea mwanaume mwenye akili zake timamu utasema kwamba ile mimba ya Rukia nilikuwa ya kwangu lakini imeharibika, lakini wewe bado unaendelea kukataa. Alafu
Sasa Mishali, mwanamke ambaye alikuwa anatuvurugia mahusiano yetu mimi na wewe, anakwenda kuolewa, na isitoshe kiumbe alichokuwa nacho kimeshatoweka, hakiwezi kuwepo tena katika ulimwengu.
yaani
Tumwache afanye maisha yake na sisi tufanye maisha yetu. Tufunike kombe mwanadamu apite.
we ufunike kombe na nani? Wewe samahani. Yaani ulivyokuwa una akili wala fikra. Mimi nilijua unaweza ukasema unakubali kwamba mimba ya Rukia ilikuwa ya kwangu lakini imetoka, lakini eti bado unakataa.
Mishali, jaribu kuwa mwelewa.
We usinishike mimi. We vipi? Kwa nini unanishika?
Tunaweza tukakaa chini tukaongea mimi na wewe.
We uongee na nani? Wewe unamsogelea nani? We vipi? Nakwambiaje, kuanzia sasa hivi utakaponiona unione kama kituo cha polisi. Na biashara ya kusimama simama hapa barabarani vichochoroni, kusimama kunisubiria ukome, na iwe mwanzo na mwisho.
Mishali, unafahamu fika ni jinsi gani ninavyokupenda sana mimi. Alafu isitoshe kutokana na huu mwezi wetu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama lilivyo jina langu, ni mwezi mtukufu sana. Sasa ni lini mimi nitakuwa mtu ambaye nisiyetoa tena machozi, nisiyekuwa na malalamiko, nisiyekuwa na mahangaiko? Mishali, mimi nakupenda sana, nahitaji kuwa na wewe. Nawezaje kuwa na wewe angali upo kwa mtu ambaye asiyekuwa sahihi katika maisha yako? Hebu niambie basi, kutokana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lini nitakuoa Mishali? Uwe wangu. Ni lini nitakuja kuwa mume wako na ni baba wa watoto wako?
Mzee wangu mambo sana namna ile, nahangaika watoto wasomi maisha.
Naomba useme ukweli, mimi nishachoka ya maisha.
Yaani Ramadhani huwezi amini, najitahidi kwa kadri niwezavyo, lakini inashindikana. Namfanyia vituko Abdulkadir vyote unavyovijua wewe, lakini Abdulkadir bado kang'ang'ana na msimamo wake ule kwamba mimi mke wake na nitaendelea kuwa mke wake. Siku nikisema leo mume wangu basi nitatulia. Kwa hiyo nashindwa jinsi gani mimi ya kuweza kufanya kwamba nitoke pale.
Mzee wangu, umemuona yule kijana yule? Kila siku mimi nakwambia yule mzee si yule kijana mimi anatafuta nini mimi yule? Kijana anamharibu sana mke wangu.
Unajua kijana maalum sana yule. Sasa wewe subiri, subiri leo.
Anasumbua sana mke wangu.
Babu.
Unatambua fika hata ndege wanapopita huko wanaria kwa sababu.
Wewe kijana maalum eh?
Asalamu alaykum mzee.
Hapa amani hakuna hapa. Wewe unajua kama mke mtu.
Mishali, basi mimi ngoja niende basi.
Wewe maalum, hebu rudi hapa. Mimi naongea wewe unaondoka. Unatadharau wewe. Wewe kijana ni fidhuri eh? Tena aibu ulivyokuwa una ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mnafanya firauni huu. Tena wazi wazi. Ya vijana nyinyi. Mtapazwa na minyororo nyinyi. Mnamghadhibisha Mwenyezi Mungu.
Samahani mzee wangu, halitojitokeza tena. Naomba unilie niende.
Eti alitajitokeza tena. Hii ina maana nyinyi ni mazoea kwenu. Si mara moja, si mara mbili, hii ni mazoea kwenu. Tena unasimama na mke wa mtu bila ya aibu. Mbavu. Wewe kijana vizuri sana wewe. Wewe Mishari. Wewe hujui kama mke wa mtu wewe?
Baba nisamehe.
Nikusamehe mimi ya kusamehe mume wako na Mwenyezi Mungu. Tena unafanya ushenzi mwezi wa Ramadhani, bayana kila mtu anakuona. Wewe pumbavu sana wewe. Maloko. Wewe mkubwa wewe.
Leo kijana ananitafuta sana mimi, ananitafuta sana huyu kijana mzee wangu.
Mimi nilikuwa unaniambia hizo habari, leo nimehakikisha mwenyewe kijana. Yule anasema wewe niachie mimi habari hizi eh? Hebu tuanze.
Vipi, mbona ndani nini tatizo?
Ba mdogo, laiti kama ungefahamu maumivu unayosikia ndani ya moyo wangu, lolote ungeamua kufanya. Ba mdogo, hivi ni lini mimi nitakuwa na familia yangu karibu? Eh? Mshali wangu mbona yuko mbali na mimi? Kila siku mimi nalia mimi, mtoto wa kiume nalia kama mtoto mdogo. Hivi nani asiyejua maana hisia? Kwa nini wasinikabidhi matunda yangu nikakaa nayo mwenyewe? Wanang'ang'ania nini ya kwao? Eh? Hivi wanajua maana kupenda? Wanajua maana ya mapenzi? Mimi sijamtamani Mishali. Mishali nimempenda. Kwa nini usinipe tunda langu nikaishi nalo? Kwa nini? Sawa. Namwachia Mungu. Najua ipo siku moja Mishali atakuja kuwa wangu. Ila kinachoniuma zaidi, moyo wangu unaniuma pasi na kwamba nashindwa kufanya kitu chochote. Mdogo, mtoto unayemuona kwa Mishali anayekaa na Abdulkadir, yule mtoto ni wa kwangu. Yaani ninasema kwamba mimi ninasema, si kwamba nimeambiwa. Mtoto ni wa kwangu. Haijalishi Mishali kaniambia ama hajaniambia. Nafsi yangu tu inaniambia ni wa kwangu. Na ndio maana kwa na maumivu makubwa sana. Msione nakaa ndani mule mimi kutokula mkajua naumwa. Mimi siumwi, mimi ni mzima. Chakula changu nitakachokula mimi, natamani Mishali awe pembeni ili nimlishe. Nahisi nitashiba, nitakuwa na furaha na amani. Hata mnipikie chakula cha aina gani, mimi sitoweza kula ili ipasavyo. Rehema mwanangu, wanakaa naye, wanaishi naye, sio mtoto wao. Mimi baba yake ni huku nalia, mtoto mdogo mdogo.
Ramadhani, nakuomba hiyo kazi niachie mimi baba yako.
Ungenifungua kwanza ili niweze kula vizuri.
Sikiliza, siwezi kufungua mikono. Kama hutaki baki na njaa yako. Sawa?
Ungenifungua ningekula vizuri.
Hey, sijakufungua upige kelele. Nimekufungua ili ule. Sasa endelea na kelele zako uone nitakavyokufunga.
Kwani kwa nini hamtaki kunifungulia? Kwani mimi nimewafanya nini? Nifungulieni niende nyumbani.
Umeshiba?
Sasa kinachofanya uzungumze ni nini?
Nataka kwenda nyumbani.
Okay. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mishari.
Oh. Wow. Jina lako zuri kama mwenyewe ulivyo. Hakika binti wewe ni mtoto mzuri sana. Unaonaje ukiwa na mtu kama mimi?
Basi sio unifungue niende nyumbani.
Okay. Malizia kuna tutazungumza. Sawa. Mishari. Nataka ukasubiria Mishari. Natambua ni binti mzuri sana. Bila shaka unajua kwa nini nakupenda Mishari.
Nifungulie basi. Kwani mimi nimewakosea nini? Siku zote mmenifunga hapa. Basi naomba mnifungulie.
Mishari, kitu ambacho hakiwezekani Mishari. Kwa sababu mtu ambaye ameniambia mimi nikufungie hapa hajaniruhusu.
Kwani huyo mtu ni nani? Niambie.
Hata nikikwambia huwezi kumfahamu.
We nitajie tu bwana.
Hapana, haitowezekana. Msingi Mishari, tafadhali naomba usilie. Na kingine Mishari, unajua fika mimi nakupenda. Hakika Mishari wewe ni mwanamke mzuri sana. Mishari, natamani sana kuona tabasamu lako.
Mwisho mimi naumia. Nifungulie basi kama kweli unanipenda nifungulie.
Kwani moyo wangu unanienda mbio nikithiri ya digidigi ya muonapo simba Mishari. Tafadhali naomba nisaidie kitu kimoja na nitaomba uniahidi. Je, nikikufungulia utanikubalia?
Nitakuongopea tu. Kwa sababu kwenye dunia hii nampenda mwanaume mmoja tu. Si mwingine ni Ramadhani.
Mishari, kwa maana hiyo upo tayari kupata mateso kwa sababu ya Ramadhani? Oh. Mishari, tafadhali naomba usifanye hivyo Mishari.
Nifungulie bwana.
Mishari, uko tayari kupata mateso kwa sababu ya Ramadhani?
Huyo ndo mwanaume ambaye nampenda. Siwezi kumpenda mwanaume mwingine yoyote bwana.